Lakini pia tumepokea taarifa ya mwanaume wa miaka 65 aliyejulikana kwa jina la Bakari Mtepa ambaye ni mkazi wa kijiji cha Majengo, halmashauri ya wilaya Mtwara, ambaye amefariki dunia baada ya kujinyonga kwa kile kilichodaiwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mtwara, Mtaki Kurwijila, amesema tukio hilo limetokea Februari 18 mwaka huu majira ya saa 12 asubuhi baada ya kutoweka nyumbani kwake Februari 12 na kwenda kusikojulikana, na ni baada tu ya kutoelewana na mke wake. Kamanda Mtaki anasema mwili wa Mtepa ulikutwa ukiwa umefungwa na mtandio shingoni ukiwa umening'inia kwenye tawi la mkorosho, na sababu za kujinyonga inasadikiwa kuwa ni wivu wa mapenzi baada ya kumtuhumu mke wake kuwa ana mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mwingine. Aidha, ameelezea kuwa kwa mujibu wa taarifa tulizozipata katika eneo la tukio, kuna karatasi iliyokuwa imeandikwa ikielezea sababu hizo alizochukua kujinyonga, na mwili wake umehifadhiwa katika rufaa ya Lingula kwa ajili ya uchunguzi wa kitabibu. Lakini pia shirika la reli Tanzania TRC limesema mgao wa umeme unaoendelea nchini hautaathiri utendaji kazi wa treni ya abiria ya reli ya kisasa yani SGR, kwani treni hiyo itakuwa na njia yake maalum ambayo haifungamani na njia yoyote kwa ajili ya kusafirisha umeme. Hayo yameelekezwa na mkurugenzi wa TRC Masanja Kadogosa alipohudhuria jukwaa lililolenga kuzungumzia umuhimu wa upatikanaji wa fedha endelevu katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo amesema njia hiyo inawafanya kuwa na uhakika wa nishati hiyo. Ameongezea kuwa ikiwa umeme utakosekana nchi nzima na treni kushindwa kufanya kazi katika maeneo yao ya muunganisho ya treni, kuna vichwa vya treni vinavyotumia diesel ambavyo vinaweza kutumika kama mbadala. Kadogosa amesema vichwa hivyo vipo vya aina tofauti, ikiwemo vilivyowekwa betri ambayo ina uwezo kujichaji kadri treni inavyofanya kazi, na baadaye nishati hiyo inaweza kutumika kwa dharura pindi kunapokuwa na tatizo. Kufahamu zaidi na mengine mengi, usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Rami Ramsey.